Naona Hans Van Pluijm alikuwa anatikisa kibiriti.
Hayo umesema wewe. Inawezekana hajatikisa ila alikuwa anatakiwa kuondoka.
Inawezekana alikuwa anatikisa hapo akaona ngoja nirudi. Au anaipenda sana Bongo.
Umesema wewe hayo. Mtazamaji, karibu katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Jen John. Waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba, ambaye pia ni mwanachama wa Dar es Salaam Young Africa, amerudisha furaha kwa wanachama wa Yanga baada ya kumrejesha kocha wa Yanga Hans Van Pluijm alitangaza kuachia ngazi hivi karibuni baada ya kusikia tetesi kuwa huenda kocha kutoka Zambia anakuja kuchukua mikoba yake. Mwandishi wetu ana taarifa kamili.
Tulizana na kutafakari maisha mapya, kocha Hans Van Pluijm anakusanya kilicho chake na kurejea mitaa ya Jangwani. Ilikuwa ni ndoa ya mseto iliyogofya hata na watoto ndani, hakukukalika wala kulika, jiko alikuwaka moto, ukimya ulitawala. Ndivyo ilivyokuwa viunga vya Jangwani. Furaha zikarindima kwa busara za waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba, ambaye ni mwanachama wa Yanga, akaiokoa ndoa ya Yanga na mwalimu Hans Van Pluijm.
Nikaona kwa kweli kuna umuhimu wa kurejea, moja, kwa sababu timu iko kwenye mashindano, lakini mbili, kuitunza heshima yake kwamba ameichukua timu kutoka hatua moja na ameifikisha hatua moja nzuri ambayo hata nchi zingine walikuwa wanasema hawajawahi kuiona Yanga ikicheza vile, kama utaona mwenyewe kwenye mashindano yale makubwa ilipokuwa inacheza. Na nikaongea na uongozi kuwapa ushauri wangu kama mwanachama kwamba wanatakiwa wazingatie hilo, na hata kama wana mipango mingine basi wanatakiwa ifanye kwa mazungumzo mazuri na waifanye katika kipindi ambacho timu itakuwa iko kwenye mapumziko, sio katika mazingira ambayo timu ina mechi ngumu.
Kisha ikafuatia kauli ya uongozi wa Yanga ambapo katibu mkuu wa Yanga Baraka Deusdedit anathibitisha kurudi kwa kocha huyo mitaa ya Jangwani.
Sasa hii baada ya kuzingatia kwamba mafanikio na ambapo ametufikisha mpaka hapa leo. Kwa hiyo uongozi ghafla uliingilia kati zaidi na kutafakari na kupata ushauri kwa wadau mbalimbali na kuweza kumwomba aendelee na position yake mpaka hapo baadaye tutakapoongea zaidi.
Hans Van der Pluijm alitangaza kuachia ngazi Jumatatu juma hili kufuatia taarifa zilizokuwa zimeenea juu ya ujio wa kocha mpya kutoka Zambia George Lwandamina na kusababisha kocha huyo kukosa mchezo wa Yanga na JKT Ruvu ambapo Yanga iliibuka na ushindi wa magoli 4-0. Pluijm alijiunga na klabu ya Yanga kwa mara ya pili mwishoni mwa mwaka 2014 na ameipa timu hiyo mataji mawili ya ligi kuu, kombe moja la FA pamoja na kuipeleka kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Rashid Salim, TBC1, Dar es Salaam.